Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha zimeleta mafuriko makubwa katika eneo la Kinoo, kaunti ya Kiambu, hali iliyosababisha uharibifu wa mali, kuvuruga maisha ya wakazi na kuhatarisha usalama wa familia nyingi. Katika hali hiyo ya dharura, afisa mkuu mtendaji wa kaunti ya Kiambu anayehusika na idara ya maji, mazingira na rasilimali asilia, David Kuria, alijitokeza kwa haraka na kuongoza timu ya dharura kufika eneo hilo, hatua iliyotajwa na wengi kama ya kipekee na ya kuwajibika. David Kuria ameendelea kusifiwa kwa utendaji wake mzuri, ufuatiliaji wa karibu wa masuala ya mazingira na juhudi zake za kuhakikisha changamoto zinazowakabili wakazi zinapatiwa suluhisho la haraka na la kudumu. Uwepo wake katika eneo la tukio umeonekana kuleta matumaini mapya kwa wakazi waliokuwa wameanza kupoteza imani. Wakazi wa Kinoo wameeleza kuwa msaada aliouleta pamoja na hatua alizoanza kuchukua ni ishara ya uongozi unaojali, unaosikiliza na unaochukua hatua kwa wakati unaofaa. Katika tukio hilo hilo, licha ya kanisa la Deliverance Church Kinoo kuathirika na mafuriko, kiongozi wa kanisa hilo alisimama kidete na kutoa hotuba ya faraja, akiwahimiza wakazi kudumisha mshikamano, imani na kusaidiana katika kipindi hiki kigumu.
Mimi ni mchungaji Francis Mungu wa Deliverance Church. Kuna haja nayo ni kwamba tutengenezewe drainage ipanue. Mimi ningewaambia kwamba serikali ijitahidi ituendelee itupanulie this drainage. Kuambia waweze kuangalia majira, the seasons, ili waweze wakiwa wanajua vile seasons zilivyo wajitahidi. Waziri kama yuko na yeye anajua hiyo kwamba anafanya kazi, ajitahidi kwamba isije kawa tu ni hii tu kuondoa first aid, lakini iwe kwamba ni kitu which will be permanent, ambaye kwamba not only for today or for this year, lakini even for the season ambaye kwamba inakuja. Wajitahidi, wajipange mapema kwamba this thing iwe something of the past, isiturudie tena vile ambavyo. Hapana, ni waweke tu budget, waweke budget kwamba wapanue hii barabara nini hii drainage na iwe something forever ambaye kwamba itakuwa kubwa, waweke karabati ya kutosha kubwa ambayo kwamba inaweza kuallow maji flow na wetu Kenya.
Hotuba hiyo iliwagusa wengi, ikileta tumaini katikati ya hali ya sintofahamu. Mbunge wa wadi ya Kinoo naye alisisitiza umuhimu wa kuboresha mifumo ya mitaro na drainage, akionya kuwa bila hatua za kudumu, wakazi wataendelea kukumbwa na majanga kama haya kila msimu wa mvua unapofika.
Oho tukoria county government, especially planning department, o maheanagira approval ofici-inĩ ciao ta rĩu kũrĩa Gĩkũyũ, no matiroka kũrora ground. Nyũmba ĩno mahĩtũkia rĩ, ĩthiĩ ĩgakwo ya ngoroba inya rĩ, nyũmba ĩyo ĩrakwo ha? Hihi ĩrakwo igũrũ wa njĩra ya maĩ? Tondũ rĩu nyũmba ici nyingĩ ũrona imwe ciakĩtwo harĩa maĩ mombirwo nĩ Ngai mageragĩre, rĩu nĩho twĩkĩrĩte thingo cia ihiga na nĩkĩo flooding ĩroka kwa wĩingĩ.
Hata hivyo, licha ya juhudi zinazoonekana, wakazi bado wanatoa wito kwa serikali kuongeza kasi ya utekelezaji wa miradi ya miundombinu ili kuhakikisha suluhisho la kudumu linapatikana.
Tukageria ku drain tukaremwo. Septic tanks citũ ikaiyũra maĩ, ũgeta exhauster andũ arĩa madrainaga macio makũrĩhia 13,000.
Tondũ ona ma contractor marĩa maraka bara ta ici nene nĩ ũrona matirĩ na plan njega ya drainage, rĩu maronereria maĩ nyũmba-inĩ cia andũ.
We don't know how our houses, our buildings iri affected. Nyũmba ĩno ĩngĩmomoka ũmũthĩ rĩ, kana rũciũ rĩ, ngablame nĩ thirikari atĩ nĩ niĩ itakire wega, but it has remained maĩ igũrũ mweri mũgima kana mĩeri 2.
Sisi tumekuwa affected, kila kitu yetu imeharibika, hatuna uniform za watoto, vitabu, vitu zote. Na tumejaribu kulilia MCA wa huku, tumejaribu kulilia chief, anakuja huku anatuongelesha vibaya matope, akituambianga yeye hana haja na wakaaji wa hapa, ako na haja na barabara. Hata hizo barabara hajatengeneza.
Every year we have a perennial issue of flooding in this area, particularly here near Rista supermarket. The issue is that we had area that the channels for the runoff that were built, but they are very narrow. And we have been appealing to the county government through our church leaders. I represent the church in the area. We have 4 churches that have been affected. They are flooded currently. A lot of the church instruments and properties have been destroyed by the flood, and the congregant today they cannot worship.
Huku mvua zikiendelea kunyesha, wakazi wanaishi kwa hofu ya hali kuwa mbaya zaidi, wakitumai msaada wa haraka kutoka kwa serikali na wahisani.
No muthikiri wakwa we ũribotaga thĩinĩ wa CL Kikuyu gũkũ twĩ mwena wa Kinoo kũrĩa tũrakorire maĩ macombete andũ mũno, no county government ĩtongoretio nĩ governor Ndagĩtarĩ Kimani Wamatangi nĩ akoretwo agĩatha mbũtũ yothe ya county ĩrĩa yo ĩkoragwo ĩ disaster management ĩkorwo ĩgĩkinya thĩinĩ wa Kinoo na nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrescue mĩciĩ ĩno yothe ĩkoretwo ĩkĩhobanĩrio nĩ maĩ. Ũngĩrora waziri wa mazingira arĩa Waziri Kuria, ona ningĩ municipal manager wa gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu nĩ akoretwo menjikakamwĩte na njĩra nene mũno gũtigĩrĩra atĩ Kinoo nĩ macokerio gĩkeno kĩao gĩa kweherio thĩinĩ wa maĩ, na acoke atigĩrĩre atĩ maĩ maya mothe nĩ mathondekerwo njĩra ciao ũrĩa marĩthiaga, tondũ nĩ ũgwati mũnene mũno gũkorwo makĩria ma mĩciĩ 100 makoretwo mathamĩtio nĩ ũndũ wa maĩ. Ngĩribotera CL Kikuyu ndĩ thĩinĩ wa Kinoo kũrĩa kuo maĩ makoretwo mamagomeire thikũ 5, no rĩu aikari mena gĩkeno gũtigĩrĩra kuona atĩ hatirĩ nganja atĩ gavana nĩ aiguĩte rĩtana rĩao na agoka akamateithũkia na akamaruta maĩ-inĩ. Ngĩribotera CL Kikuyu ndĩ thĩinĩ wa Kinoo, njĩtagwo Maina wa Nyambura, nake mũhũri wa mbica etagwo Kĩbagio, twĩ mwena wa Kinoo.